Nikusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu. Leo nina neema ya Mungu ya kukufundisha. Leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kupata ex wako au kumrudisha yule mwenzi mliyeachana ndani ya dakika 5. Ni miaka mingi imepita. Sasa unapotumia silaha hizi 9 utashangaa sana ndani ya muda mfupi ni ndoa yako ilikuwa na taraka itaweza kurudi, au ambayo ilikuwa haijapata taraka itarudi, au muda mwingine ni mchumba ambaye mlikuwa serious na anataka kuoe au aolewe kwako, ataweza kurudi kirahisi na mtaweza kutengeneza ndoa. Sasa tuangalie ni vitu vya msingi gani uvizingatie ili iweze kurahisishwa. Cha kwanza, msamehe, mwachilie, usimfuatilie hata kidogo, wala usionyeshe kiu wala uhitaji juu ya yule mtu. Hicho ni kitu cha kwanza, kanuni ya kwanza. Kwa hiyo kanuni ya kwanza imesema lazima umsamehe na umwachilie, usimfuatilie hata siku moja, wala usionyeshe uhitaji na kiu juu yake. Kanuni ya pili, sitisha haraka mawasiliano na kwa kuapply no contact period. Na hiyo no contact period ina maana gani? Ni usipige simu wala kutuma message kwa namna yoyote kwa huyo mtu kwa siku 30. Lakini pia usitumie ndugu, jamaa, marafiki kwa ajili ya kuwapa taarifa au kupata taarifa zake. Lakini pia jihakikishie unawekeza sawa na yeye anavyowekeza. Kama hamjasema muondokane kabisa, mnawasiliana, hakikisha mnawekeza sawa, kwa sababu mamilioni ya watu kama ni ndoa, unaweza ushangae ipo ndoa imeshavunjika, lakini bado unaishi na mwenzi wako. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha una limit kwenye mawasiliano na mnawekeza sawa. Lakini kitu cha tatu, hakikisha usimlazimishe kumpa kitu fulani kikiwa kama chombo au unakitumia kama chambo cha kumshawishi ili umrejeshe. Usifanye hivyo. Kuna watu wanapokuwa wameachwa watatoa fedha nyingi au watafanya vitu vingi kwa mkupuo ili wakubalike na wale watu. Sasa baadaye wanapokuja kukataliwa zaidi, wanakuja kujikuta wameingia hasara nyingi sana na wamepoteza zaidi. Kumbuka, mapenzi yanapokuwa ya ndani ya akili ya mwanadamu huwa yanateka hisia zake yule mtu. Kwa hiyo hisia huwa ni kitu ambacho kinapiga vita akili. Kwa hiyo asilimia kubwa sana jitahidi kutembea na akili zaidi kuliko hisia. Lakini kitu cha nne, usitumie silaha ya ngono au kumtega kimapenzi kama lengo la kumrudisha. Ukiona umeanza kujiachia, labda kuvaa nguo fulani za kikahaba au nguo fulani za mitego au kufanya kitu fulani, labda kulazimika kwenda sehemu fulani ambapo utaweza kumtega kimapenzi, utajidhalilisha. Kwa sababu mtu anapokuwa amekuacha au ameenda mbali, asilimia kubwa ule mvuto asilia umekuwa umeshaondoka. Kwa hiyo kwa chochote unachokifanya kutaka kumvuta kimapenzi, unashangaa unafanya zidi kuchukia zaidi na kukudharau. Lakini kadri unavyozidi kujitenga zaidi na kuwa adimu na kujificha, ndipo baadaye ataanza kukukumbuka kuwa na kiu na kutaka kutafute na kukulilia. Tano, usimfanyie kitu utakachojutia baadaye kisa unamhitaji sana. Watu wengi wanapokuwa wameachwa, ni kwenye uchumba au ni kwenye ndoa, huwa wanaweza kufanya vitu vya ajabu juu ya wale watu. Wengine wako tayari kunywa sumu, wengine wako tayari kuvamia, labda kugombana na wale wenzi wao wanaotoka nao kwa muda huo, wengine wako tayari kupasua magari yao, wengine wako tayari kufanya vita. Sasa kuna mambo mengi unafanya ambayo hayatokusaidia, au kuna wengine wako tayari kutoa miili yao au kununua majambazi kwa ajili ya kufanya mauaji. Haya yote unaweza kuja kujutia baadaye. Kuna wengi kwa sababu ya visa vya kimapenzi, wengi wameishia jela, wengine wamekufa. Kwa hiyo tunza moyo wako, maana huu moyo uliopewa ni moyo wa Mungu, si moyo wa mwanadamu.
Na maana unapoutelekeza ukawa tayari kulewa na kuchanganyikiwa kwa ajili ya mwanadamu, na wakati yuko Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi, unapoteza muda wako. Kumbuka mwanadamu yeye alikuwepo na yeye yupo, lakini kuna wakati atatoweka na atapukutika kama majani ya kiangazi. Lakini unapokuwa unamtegemea mwanadamu, mwanadamu hujui alitoka wapi na hujui ataenda lini. Kama jinsi unavyoona ulikuja ukakutana naye ukubwani, ndivyo unaweza kuachana naye. Kwa hiyo hakuna kitu chochote wala mwanadamu yeyote atadumu duniani. Kwa hiyo mwanadamu unayefanya uasi, unayetelekeza ndoa au uchumba kwa sababu ya tamaa yako na kutaka kuwatesa wengine, jua unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Lakini sita, hakikisha unaweka mipaka halisi na sahihi juu yako na huyo mwenye taraka au mwenye kutengana naye. Unapoweka mipaka kwenye maisha yako, unazidisha furaha na amani yako, lakini pia unapunguza maumivu ya kuwa unamwona mtu unayempenda, unapoona anatoka na wengine au anakula bata, utaumia. Lakini unapokuwa umeenda mbali, ya maana hiyo inakupa advantage ya furaha, ya amani, ya kuweza kupata muda wa kufurahia maisha na kumpa Mungu moyo wako. Saba, Mungu awe ndo tegemeo namba moja kwa kumpenda kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote. Na wengi tunamtafuta Mungu kama hirizi, lakini Mungu ni Mungu ambaye ni mwenye upendo kwa wale wanaompenda, lakini pia anaweza kutengeneza kilichoharibika kwa wale wanaoanza kumuita bila unafiki. Mamilioni ya watu tunapopitia magumu tunajifanya kumwendea Mungu huku tupo kwenye majanga. Hapo ndipo Mungu hujificha na huficha uso wake, na hapo ndipo kinakuwepo kilio na kusaga meno. Kumbuka Mungu ni Mungu, yuko hai, anaishi, aliumba mbingu na nchi na kila kitu unachokiona duniani. Yupo, anaongea, anasema, anaweza kukupa upendo. Sasa lazima tujue watu wengi hatuna kiu na Mungu, hatuna muda na Mungu, na wengi tunamtafuta tunapopitia magumu, lakini tunamtafuta katika uchafu. Tunapotubu, tukaacha dhambi zetu, tukaacha zinaa na mambo machafu, tukamwendea Mungu kwa upendo, Mungu ataweza kutengeneza kilichoharibika. Lakini mamilioni ya watu tunataka tutumie akili zetu, fahamu zetu. Wengine wanawaamini waganga na wachawi kuliko Mungu. Hao ndo wanapotea na kuanguka kwenye matope bila kujua. Lakini saba, Mungu awe tiketi namba moja kama nilivyosema. Lakini nane, usimwombe Mungu akupe ndoa kwa huyo kwa lazima, labda ombea mapenzi ya Mungu. Hawa nazungumzia sasa kwa wale wachumba. Unaweza uwe na mchumba ushangae ghafla ameachana, labda amekusaliti, ameamua kukuacha. Sasa mamilioni ya watu tupo tayari kufunga, tupo tayari kuomba, tupo tayari kukesha, tukiomba wale watu warudi. Wengine pia unakuta wametuzalisha watoto na wakatutelekeza. Sasa maombi ya Wakristo wengi yanakuwa ya tamaa. Ukisoma Yakobo 4, wengi wanaomba maombi ya tamaa, ndio maana hawajibiwi. Unapoomba mapenzi ya Mungu, Mungu ndiye anaweza kujua kwamba je, huyu ambaye mmeachana sawa, lakini Mungu amemridhia na ni mtu sahihi. Akiwa ni mtu sahihi, Mungu ataweza kumrudisha na unapoombea mapenzi ya Mungu. Lakini kama si sahihi, basi Mungu anachotaka, anataka upone ili uingie kwenye mahusiano ambayo yatakuwa ya utukufu wa Mungu. Lakini kama ni ndoa, basi Mungu anakuwa anahitaji utulie, uombe, uwe tayari kumtegemea yeye. Na kama ikitokea kwamba mmeachana kwa sababu ya zinaa, basi hujafungika, unaweza kupata ndoa. Lakini kama umeachana kwa sababu nyingine, hata kama umeachwa, basi unatakiwa uvumilie, umtegemee Mungu. Labda yule ambaye ulikuwa naye kama akiondoka duniani akakutangulia, hujafungika. Lakini akiwepo hai na kosa lililowatenganisha si zinaa, basi jua bado umefungika na hutakiwi kuoa wala kuolewa. Unachohitaji ni kujiweka wakfu mbele za Mungu ili Mungu azidi kukurehemu. Lakini kitu cha tisa, lazima uweke malengo kwenye uchumba. Ni lini utapona maumivu na kumove on. Lakini pia lazima uwe tayari kujua ndoa ni matokeo ya malengo. Mungu ni Mungu wa malengo. Mungu ni Mungu anayejibu hoja za nguvu. Watu ambao wanamwendea kwa malengo. Unaenda malengo kwamba mimi mwakani Majira kama haya mwenzi wangu atarudi, labda au wiki ijayo mwenzi wangu atarudi, au yule aliyenikataa mimi naamini anarudi kipindi fulani. Unapoweka hayo malengo, yanapotimia unatiki, yasipotimia unaweka malengo tena, lakini huku ukiangalia usije ukapitiliza kuvumilia kitu ambacho huenda hakina future tena na wewe. Unachohitaji ni kujua wakati ambapo lazima umove on, lazima usahau, lazima ufute kila kumbukumbu na kuendelea na ndoto yako. Sasa kuna mamilioni ya watu ambao walitelekezwa, sasa walipoachwa wakaenda. Sasa wale watu walioacha walipopata kiu juu ya wale watu wakawarudia tena. Kwa usipokuwa makini, unaweza kuwa una mtu ambaye ni mchumba ambaye ni tapeli, anakuja na kutumia anaondoka. Baada ya kwenda kula akazunguka na watu wengine, anapokukumbuka anakuja anakudanganya, na wewe unasema oh, nimepata, anakutumia tena, unaondoka. Unaweza ujikute unazalia kijiji kizima au unazalia mitaa mizima au mkoa mzima kwa sababu ya kukosa heshima na utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Nimefundisha haya ya kuongoze yakawe ni taa ya miguu yako, ukayatafakari usiku na mchana, ili utembee nayo yakawe ni taa ya maisha yako. Kumbuka sasa tupo majira ya mwisho ambapo Yesu Kristo anarudi kulichukua kanisa na kuwachukua watu wake. Ni wakati wako wa kutubu, urudi kwenye misingi ya kumwamini Mungu na kutembea kwenye ndoa inayomtukuza Mungu, uchumba unaomtukuza Mungu. Tofauti na hapo, unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Mimi nataka nikwambie, jehanamu ipo. Watu wengi ambao sasa hawajui kanuni za ndoa na kanuni za Mungu kwenye uchumba na ndoa, moja kwa moja watajikuta hapa duniani wanatafuta furaha za mwilini, lakini mwisho wa mwisho wataishia jehanamu ya moto. Ni wakati wako wa kutafakari njia zako na mapito yako, ili upate kutenda sawasawa na neno la Mungu, ili ndipo ufanikiwe sana na kuja kuokolewa siku ya mwisho. Ninawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.